Mheshimiwa Nabii, huu ni uponyaji.
Ni uponyaji.
Ndio. Baba wa dada huyu alikuwa ni mgonjwa, alipata ajali na akakujulisha, ukamwambia pokea uponyaji, na kweli baba yake akapokea uponyaji.
Mungu ametenda kwa baba.
Ndio baba.
Alipata ajali.
Alipata ajali ya Jumamosi.
Ndio.
Alivunjika mkono.
Ndio.
Kupitia kipindi cha uponyaji nikaja hapa, ukaniambia nipigie saa 10, saa 12 atapokea uponyaji.
Na Mungu ametenda.
Ndio baba, anaendelea vizuri.
Unasema nini kwa Mungu aliyeachilia uponyaji kwa baba yako?
Nampenda sana.
Unampenda Mungu. Kuna mtu amekuja leo, unaweza ukamtia moyo kidogo, ukamwambia kuhusu Mungu aliyetenda muujiza kwa baba yako.
Ndio, namwambia amini Mungu wa mahali hapa anatenda, jibu kwa wakati.
Na anajibu kwa wakati. Unaweza kumpigia Mungu wa mahali hapa? Haleluya. Kile Mungu ametenda. Takuja kumshuhudia tena zaidi. Ubarikiwe sana.
Mheshimiwa Nabii, huu ni uponyaji wa ndugu wa mama huyu. Walikuja hapa wakiwa ni wagonjwa, lakini baada ya kufika madhabahu hii wamepokea uponyaji na wao sasa hivi wamekwisha ondoka wakiwa ni wazima kabisa.
Ulikuja hapa ya uponyaji?
Ndio mtume.
Walitoka wapi?
Ni watoto wangu.
Watoto wako?
Ndio.
Walikuwa wanaumwa?
Walikuwa wanaumwa, ndio.
Ukawaleta hapa?
Sikuwaleta, wameletwa na huyu jirani yangu ambaye alikuwa anashuhudia wa kwanza.
Jirani akawaleta.
Ndio, aliwaleta.
Kwa hiyo wewe haukuwepo hata?
Mimi sikuwepo.
Waletu wakapokea uponyaji.
Ndio, huyu mkubwa alikuwa akisumbuliwa na tumbo.
Ndio.
Aliambiwa ana uvimbe.
Aliambiwa ana uvimbe tumboni.
Ana uvimbe tumboni. Akawa anatakiwa kufanyiwa upasuaji.
Alikuwa amepangiwa upasuaji.
Upasuaji ndio, pale Ocean Road Muhimbili.
Ndio.
Lakini akawa amekuja huko Arusha.
Ndio.
Alipokuja huko Arusha nikaongea na huyu jirani yangu akamleta hapa. Alivyomleta hapa, siku ambayo alikuja hapa, alivyorudi, alirudi tofauti kwa sababu alikuwa hali chakula cha gesi, vidonda vya tumbo na hiyo uvimbe. Lakini alivyokuja mahali hapa ile hali ikaisha.
Hali ikaisha.
Ile hali ikaisha. Akarudi tena mara ya pili. Alivyokuja akaja na maji. Akatumia yale. Alivyotumia yale maji kama siku tatu mtume, ilitoka kitu cha ajabu tumboni.
Kitu cha ajabu kikatoka tumboni.
Yaani ni kitu kama nyama.
Kama nyama.
Ile nyama yani ilikuwa yani ngumu, yani hata ukifinya na mti mtume. Yani plastiki si plastiki, yani ilikuwa nini kitu cha ajabu.
Uvimbe uliokuwepo ndani ya tumbo, fibroid.
Yani na siku hiyo alikuwa hajalala usiku, yani hata kulalia huu ubavu alikuwa hawezi.
Wakati kabla hiyo kitu haijatoka.
Hiyo kitu kabla haijatoka.
Na alikuwa ameshakunywa saa maji ya upako.
Alikuwa ameshakunywa yale maji ya upako. Asubuhi mchana kwenye saa 7 alivyoenda chooni ikatoka damu nyingi ambayo haijulikani imetoka wapi. Ndio ikatoka kile kitu.
Ndio kile kitu kikatoka.
Kile kitu kikatoka
kilichokuwa kimekaa tumboni, ule uvimbe wa tumboni.
Ndio. Yani Ni ngumu.
ikiwa ni ngumu.
Tangu siku hiyo hakuumwa na tumbo, hakuona tena zile siku ambazo zilikuwa zinakuja bila
Jesus. Fibroids ikaondoka. Uvimbe ulioko ukapitia maji ya upako. Mama, unaweza kupata maji yaliyopewa ni haya.
Ni hayo ndio alikuja nayo.
Mahaya ndiyo alikuja nayo.
Alikuja nayo.
Akatumia na uvimbe tumboni ukatoka.
Ukatoka.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Bado mtume. Huyu alikuwa na mtoto wake wa kiume, alisumbuliwa na kifua. Yule mtoto yani kila wiki lazima apelekwe hospitali kwa ajili ya kupuliziwa ile nani hii ya kumsaidia aweze kupumua. Lakini alimleta mahali hapa. Yule mtoto alitumia yale maji. Hamna dawa ambayo hajatumia yule mtoto ya hospitali. Mpaka vipimo vyote alipima kama labda anatibia mapafu, lakini haionekani. Mtume, lakini kupitia madhabahu hii yule mtoto sasa hivi ni mzima. Hamna kifua wala
My Lord, my God. Ni mtoto wa huyo aliyeponywa.
Mtoto.
Wa huyo huyo ambaye ni mjukuu wangu na kwa mtoto, ndio ambaye ni mjukuu wangu mimi.
Mungu akatenda kwake na kwa mtoto wake pia, ambao mjukuu wako wewe. Unajua uvimbe kutoka tumboni sio jambo la kawaida. Ni lazima kwa njia ya upasuaji. Kwa njia ya upasuaji. Na mara nyingi ni ngumu kama walivyosema. Uliza daktari, wakitoa ule uvimbe wanakuonyesha ni ngumu sana. Ametumia maji ya upako. Na siku hiyo hiyo Mungu akatenda muujiza, uvimbe ukatoka.
Amen.
Mtoto wake ambaye alikuwa anategemea vifaa kwa ajili ya kupata nafasi ya pumue vizuri, Mungu akamweka pia huru.
Amen.
Na sijui namwambia nani, lakini kama upo hapa na imani kwamba yupo Mungu anayetenda na unaamini kwamba Mungu wangu anatenda, atakufanyia leo,
Amen.
atakutendea leo. Unaamini kwamba Mungu wangu anatenda leo.
Amen.
Haijalishi, ngoja nikwambie, haijalishi umefanya nini juu yako, haijalishi kuna roho au nguvu za giza ambazo zimewekwa juu yako, ukimwamini Mungu wangu unayemtumainia, unayemtegemea, utafanikiwa.
Amen.
Kama ameondoa uvimbe kwa mtoto wake huyu mama, alishapangiwa operation na ameshapangiwa. Unajua mpaka upangiwe ina maana ameshaona hii ni critical, hii ni jambo ambalo lazima ifanywe nini? Operation. Lakini Mungu amemwezesha bila kwenda kufanyiwa operation. Operation na Mungu ikatumika kupitia maji ya upako.
Amen.
Na leo Mungu wangu akufanyie na wewe pia.
Amen.
Mungu wangu akutendee na wewe pia.
Amen.
Nasema Mungu wangu akutendee pia.
Amen.
Mama, huenda si ajabu ndio ikakuleta na wewe kuja kanisani.
Yaani mtume,
Ukasema acha niende na mimi huko.
sijui kwa kweli nikwambie nini kwenye ile familia yangu. Yaani ni mengi, kwa sababu hata binti yangu wa kazi anakuambia tangu ana miaka 2 alikuwa hali nyama. Yaani kitu inaitwa nyama ya ng'ombe au ya mbuzi au maziwa ya mnyama yule alikuwa hatumii. Lakini siku ambayo aliingia hapa akanywa hayo maji akatapika, tangu siku ile anakula nyama, anakunywa maziwa.
Kuinulia mikono nasema asante. Oh, kuinulia mikono nina kuinulia mikono nasema kuinulia mikono jitoa kwako. Labda unaweza ukamwambia mtu neno amekuja leo.
Yaani mtume, hata mimi mwenyewe kuja leo, wiki ile iliyopita nilipata shida kidogo pale nyumbani. Nilidondoka ghafla chooni. Niliingia tu kuoga vizuri, ila nilikuwa najisikia vibaya, japokuwa pressure inanisumbua.
Nilipata message wiki mtu aliyetoka chooni, au ni wewe uliyepeleni?
Ni mimi ndio mtume. Ndio mimi.
Ikawaje?
Mimi sijui kwa sababu nilishtuka niko hospitalini na sijui ni kitu gani ambacho kilinirudisha uhai, kwa sababu niliona yani hata mawasiliano ya duniani yalikuwa hakuna. Ila kilichofuata baada ya kufikishwa hospitalini nilizinduka.
Ulizinduka. Na sasa hivi unaendeleaje?
Nilizinduka ndio. Naendelea vizuri. Nimekuja kumshukuru Mungu.
Kuna mapambano yapo nyumbani kwako. Na leo yataondoka.
Amina mtume. Amen.
Amen.
Leo yataondoka. Na kutoka hapa leo huru, free kabisa, wewe na familia yako.
Amina mtume. Amina. Amina.
Amen.
Kwa sababu ukombozi umekuja nyumbani kwako.
Amina mtume.
Ubarikiwe sana mama, na Mungu akuinue zaidi na familia.
Amen.